Korona. Akasema wachungaji wa Pentekosti wapo kwa ajili ya sadaka zako, lakini Yesu yupo kwa ajili ya mateso yako. Yesu yupo kwa ajili ya magonjwa yako. Yesu yupo kwa ajili ya maumivu yako. Akasema mama, Yesu anakupenda. Aliyempenda Robert akiwa na rasa na anavuta bangi, akaambiwa Yesu anakupenda. Akasema mbona hata jela mimi hawanipendi, mbona hata ndugu zangu hawanipendi kwa sababu ya tabia zangu. Yesu gani anaweza kunipenda wakati mimi ni mvuta bangi? Yesu anayeweza kupenda mtu ambaye watu wote wamekukimbia. Nakwambia yule mama ni mwalimu, ingia mtandaoni utaiona aliye search tu aponywa na korona, madaktari walimnyanyapaa. Utaiona ameeleza historia yake yote. Yeye ni mwalimu na mume wake ni mwalimu. Mume wake alikimbia, walimu wenzake walikimbia, marafiki zake walikimbia, lakini aliye na Yesu aliingia. Akaenda chumbani kwake, mama amelala, hakuna anayemwangalia, wote wanaogopa kumhudumia. Akasema Yesu anakupenda. Baadaye yule mama akasema kanisa lenu liko wapi? Akamwambia kanisa liko Isese. Akasema mama, nitakuja nikuchukue. Alipokwenda akamchukua, akampakia kwenye baiskeli, akamleta pale kanisani. Yule mwanamke alipofika tu kwenye mlango wa kanisa, matumaini yakaanza kuingia ya kwamba inawezekana korona yangu ndio inaishia hapa. Wakati wanasema tukae social distance, sisi ndio tulimkaribia, tukasema Bwana asingetukaribia tusingeacha mapombe haya, tusingeacha mabangi haya, tusingetoka na magonjwa haya. Sisi tukamkaribia, tukaomba pamoja naye, tukasema tembea. Akasema ni kanisa gani hili na hawa ni watu gani hawa ambao wakati wote wananikimbia, lakini wao wananikimbilia. Wote wananitenga, lakini wao wananisogelea. Kanisa gani hili na ni watu gani hawa? Tukamwambia Yesu asingetukaribia, tusingetoka kwenye magonjwa yetu, tusingetoka kwenye udhaifu wetu, tusingetoka kwenye unyonge wetu. Yule mwanamke akaja siku ya kwanza akaondoka, akaona ni kama yani hata kile kitendo tu cha kuwa karibu naye kikaingiza matumaini ndani yake. Akasema je, hili kanisa nitakuja tena, wenyewe hawaniogopi. Akaja siku ya pili, kesho yake akajikuta anaondoka, ile korona haipo, yale mapafu ambayo yameharibika asilimia 75 yakapona asilimia 150, mapafu yakawa na nguvu kuliko alivyokuwa hapo kabla, akawa kama Naamani aliyeponywa na ukoma. Nataka nikwambie huyu Yesu nayemhubiri hapa ni Yesu ambaye atabadili maisha yako kama maandiko yasemavyo katika Zaburi 103 mstari wa 3 ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Naongea Yesu ambaye ataongeza uwezo wa macho yako kuona, ataongeza uwezo wa miguu yako kutembea. Maandiko yanasema hata vijana wanono watazimia, hata mabinti warembo watazimia, lakini wamngojao Bwana watakwenda kwa mbawa na kwa mbio, wala hawatachoka. Nimeleta Yesu ambaye ataongeza nguvu kwenye miguu yako, ataongeza nguvu kwenye mishipa yako. Kama damu yako imechafuka, yeye anasafisha. Kama macho yako hayana uwezo wa kuona, sasa wanakuambia uanze kuonea miwani, yeye atayasafisha na atakuwa na uwezo wa kuona kuliko ilivyokuwa naona. Kama midhambi yako imekuwa miekundu kama bendera, na unasema kwamba mimi hapa haiwezekani. Walikuwa kwa kina Ibrahimu hapo, okay, asante. Walikuwa kwa kina Ibrahimu walevi wa kutupwa, nimeshakuelewa, walevi wa kutupwa, lakini Bwana sasa amebadilisha maisha yao. Nataka nikwambie Yesu ninayemhubiri hapa, kuna mwanaume na mwanamke atakwenda kubadilisha maisha yake. Unaweza kusogea hapa, naomba usogee niweze kuombea neema, niweze kuombea neema, niweze kuombea neema. Hata wewe mjumbe wa Mungu ambaye pengine unalinda muda, unalinda muda, nikwambia tu univumilie kwa dakika moja hapa, univumilie kwa dakika moja kwa sababu